Hello guys, habari zenu mabibi na mabwana wa Happy Housekeeper. Awali ya yote napenda kumpa sifa Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo kwa kunipa uzima na afya njema. Karibu wageni, karibu wenyeji wote. Ninashukuru sana kwa sapoti zenu. Mungu awabariki. Karibuni sana. Naitwa Happiness, mfanyakazi wa ndani, niko Uarabuni. Kama unanitazama kwa mara ya kwanza, karibu sana, jisikie huko nyumbani. Ukiwa una maswali, maoni na ushauri, usisite kuniandikia. Niko hapa kushare mambo mengi sana ya wafanyakazi wa ndani, changamoto na fursa. Na kwa kaka zangu pia huwa na share fursa. Kwa hiyo msio mnapitwa, na kama ulikuja mgeni hujaangalia video zingine, unaweza ukapitia video zingine, utakutana na mwongozo jinsi gani unaweza ukafika huku Uarabuni. Okay, na nyepesi nyepesi kwa kaka zangu nimesikia kuna visa ya miezi 9, express visa inaitwa. Nitaenda kufuatilia, nitaleta ikoje hiyo. Sasa basi, niombe samahani kwa yoyote ambaye ninamkwaza kwa video zangu. Kama nimetukana, mnisamee. Inawezekana mtu unaongea matusi hujijui. Kwa hiyo mnisamee, okay? Na uwe muwe mna comment hapo umeongea matusi, nitajirekebisha, sitarudia. Lakini sitaomba msamaha kwa kusema ukweli, kwa sababu sisi sote tumeumbwa na Mungu. Ninachokiomba mimi zaidi na ninachokipigania mimi zaidi, bosi na mfanyakazi tuwe kitu kimoja, kwa sababu wote sisi tunategemeana. Haijalishi uwe maskini uwe tajiri, wote tunategemeana, kwa sababu huwezi kuziweka pesa zako zikafanya kazi zenyewe. Huwezi. Kwa hiyo tunategemeana, unanihitaji na mimi nakuhitaji, hivyo tu. Muhimu tujali utu na tujifunze kutenda mema. Hata kama hujazoea kutenda mema, jifunze tu kutenda mema, hautapungukiwa kitu. Ni ngumu sana ukiwa mtu mbaya ubadilike kuwa mtu mzuri. Yaani kujifunza kuwa mtu mzuri ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo kama wewe una chembe chembe za utu, basi endelea kufanya hivyo na ujifunze kufanya mazuri, kwa sababu hutapungukiwa. Sasa video yangu ya leo naenda moja kwa moja kwenye pointi, sitaki kupoteza muda. Video yangu ya leo, kuna mtu aliniuliza swali, sema hivi, Happy, imechukua muda gani? Imechukua muda gani wewe kuanza kuona maendeleo ukiwa Oman? Aliniuliza hilo swali mtu wa kwanza, na mwingine akaniomba ushauri kwamba yani unakuta mtu unafanya kazi pesa yote unaituma nyumbani, yani ubaki na kitu, mwaka unaisha au miaka 2 inakaribia kuisha, haujawa na kitu chochote. Sasa unajua swala la maisha na kutunza pesa ni kitu kigumu sana kama haujazoea, yani kama tangu umezaliwa umeishi maisha ya holela holela kama mimi, ni ngumu. Kwa mfano kama sisi wa Afrika, asilimia kubwa kupanga bajeti ni ngumu sana. Sisi huwaga tunaishi leo, yaani mtu akiamka leo ndo anaenda kutafuta ajue atakula nini, kesho itajitafuta yenyewe. Wengi tuko hivyo, kwa hiyo mara chache sana kuishi kwenye bajeti. Sasa kupitia haya maswali na ushauri, kupitia hilo swali na ushauri, kwa sababu naona vinaendana. Huyo aliyoniuliza imechukua miaka mingapi kuona maendeleo, na huyo aliyeuliza tufanye vipi kwa sababu mishahara inaishia nyumbani. Naona swali na ushauri vinaendana, na nitaanza kulijibu swali nimechukua muda gani, na hili swali nitakalojibu kwamba nimechukua muda gani kuona maendeleo litajibu swali la tufanye nini sisi ambao tunaona mishahara inaenda nyumbani tu, tufanye nini? Okay, na nitajibu kulingana na uzoefu wangu mimi na nilichokipitia. Okay, na tukumbuke kwamba unajua familia zetu zinatofautiana majukumu. Kwa hiyo ninachokipitia mimi sio sawa na unachokipitia wewe. Kwa hiyo ninachokwenda kukishare hapa sio kwamba kikamsaidia kila mtu.
Wale ambao wako upande wangu labda kinaweza kikawasaidia, au kama utapata njia nyingine ya kukusaidia nenda nayo, lakini kama utaona hii itakusaidia pia ichukue, kwa sababu mimi pia nimejifunza kupitia makosa yangu. Sasa huu mimi ni mwaka wangu wa 6 niko Omani. Okay. Nilivyofika hapa nilikuwa nimeshainua nyumba yangu kutoka Tanzania. Nilishanunuaga kiwanja, nilishainua nyumba mpaka ikafika kwenye renta, nikafika hapa. Na nilifika hapa na lengo langu la kwanza nilisema niezeke tu nyumba. Yaani miaka 2 ikipita niezeke nyumba, kama nitapata na hela ya mtaji ya kufanyia kitu chochote nirudi nyumbani. Ndiyo mawazo yangu yalivyofika hapa. Sasa tutambue kitu kwamba unavyofika nchi nyingine kuna kuaga na mawazo mengine yanaongezeka. Kuna vitu vingine huwa vinaongezeka na mimi sikuwahi kuwaza. Unajua kila unavyoishi siku zinavyozidi kwenda unajifunza vitu. Kwa hiyo sasa nilipofika hapa baada ya kuwezeka nyumba, na niliiezeka nyumba unajua baada ya muda gani? Mwaka niliingia hapa mwaka 2021 mwezi wa pili. Na nyumba yangu nikaezeka mwaka 2022. Niliposti hapo kwenye YouTube channel, kama unaweza ukafuatilia chini kabisa ukishuka utakutana nayo. Kwa hiyo tangu niliezeka hiyo nyumba 2024, pointi zinaanzia hapo. Sikuja kufanya kitu kingine cha maana sana. Sikufanya kitu kingine cha maana. Ikapita tena kama miaka 2 tuseme. Kumbukeni kuna vitu vingine sita share kwa saizi. Nitakuja kuelezea part 2. Kwa nini ilinichukua muda mrefu hivyo. Nitakuja kuelezea kwa nini. Mwaka jana ndio nimekuja kufanya vitu kadhaa. Kwa nini imechukua nayo muda mrefu? Kwanza niseme hivi, sisi si wote wana huo moyo. Mimi Mungu amenipa moyo wa kujali kiasi fulani, moyo wa huruma wa kujali. Kwa hiyo si kuwa mbinafsi. Kuna wakati kulikuwa kunatakiwa mahitaji nyumbani, nisingeweza kufumba kichwa nikasema ah, watajijua wenyewe. Hapana. Eti kufunga macho, singeweza kufunga macho. Kwa hiyo ilibidi pale napotakiwa kusaidia nyumbani nisaidie. Mimi nina baba na mama, sio kwamba wana uwezo sana, hapana. Haya, mbali na baba na mama nina wadogo zangu na mtoto. Kwa hiyo kuna wakati natakiwa kusaidia watoto, mtoto kidogo, sio sana, mtoto sio sana, niseme ukweli. Kuna wakati pia natakiwa kusaidia wazazi wangu, japokuwa sio wazee sana, mama anajitahidi mwenyewe, anaenda shambani analima. Kwa hiyo natakiwa pia nimsaidie mama, nimsaidie baba, yani nikitoa baba nikitoa mama ni kitu kimoja. Mahitaji tu yale ya kawaida. Okay? Alafu sasa wadogo zangu unakuta mtu ana shida au akwambie mtoto wake anaumwa alafu au ana tatizo fulani. Yaani kuna matatizo mengine yale huwezi kufumba macho. Kwa hiyo unatakiwa uache ubinafsi, ufunge mambo yako, ufanye kwa ajili ya familia yako. Haya, mbali na familia tuna jamii. Kwa kiasi fulani utasaidia. Sio kwamba ukisaidia ile pesa usingetoa isingekusaidia, ingeweza kunisaidia mambo yangu mengi yakaenda. Lakini unaamua kufunga macho. Una jamii, haya. Kuna mambo ya kanisa lazima kuna wakati utakiwa ujitoe, lazima utajitoa. Kwa hiyo unakuta unasimamisha mambo yako ili mambo ya wengine yaende. Kwa hiyo lazima tu utaacha kuwa mbinafsi. Tuseme ukweli. Usipokuwa mbinafsi unaweza ukafanya mambo yako kwa wakati mfupi. Sasa kilichonikwamisha zaidi, nyumba yangu mimi sio kubwa sana, lakini ina mahitaji mengi, inatakiwa pesa ya kutosha tu, pesa ya kutosha tu. Kwa hiyo nilijikuta kuna wakati hata unatuma nashindwa kutuma pesa nyumbani, nawaambia jamani, niacheni kwanza. Yaani unakuta nasema hapana, niacheni nifanye angalau jambo kidogo kwa ajili ya nyumba. La sivyo, yani kama ningesema nisikilize kila matatizo nyumbani, kila wakisema kitu nimefanya, kila wamesema nifanye, ningezidi kukaa zaidi ya hiyo miaka. Ndio kosa ambalo nalotaka kusema mimi nilolifanya, kuendelea kuifanya ile nyumba. Lakini sasa kumbuka, nilishakuwa nimeijenga nyumba, nimeshafika kwenye renta, siwezi nikaiacha nyumba zaidi, itaharibika. Kwa hiyo lazima nifanye kiasi fulani kuiokoa. Lazima niiokoe nyumba.
Kwa namna fulani, sio kwa ukamilifu yani. Umeelewa ndugu zangu? Ndio maana unakuta niko tu na mbwela mbwela na mbwela mbwela, sio kwa kupenda. Miaka nenda rudi, mwaka wa 6 huu mpaka nimekuja nimejishangaa, mwaka wa 6 huu imekuwaje? Alafu kingine jamani, sisi wengine unakuta familia zetu nyumbani nyumba zilikuwa hazieleweki. Ehe, sasa ndo nimepata pointi nyingine, kwa nini hela yangu nyingine ilienda wapi? Kuna wakati nyumbani niliambiwa nyumba sijui inavuja, sijui inafanya nini, nyumba mara haina, inatakiwa urekebishe choo. Baadaye tena ilikuwa inatakiwa ujenzi wa nyumba kijijini. Hebu niambieni ndugu zangu, na nyumba yangu inanisubiri, wadogo zako wanasubiri usaidie, wazazi wanasubiri wasaidie, jamii inasubiri uchangie kitu fulani, kanisa inatakiwa uchangie kitu fulani. Niambieni ndugu yangu, ndugu zangu. Na kuna pesa zingine zimepotea wakati nafanya ujenzi nyumbani, kuna pesa ilipotea. Ilipotea hivi hivi, ikabidi tu ninyamaze. Kwa hiyo unakuta mambo mengine hayaendi, unashindwa kuanzisha miradi, unategemea mshahara, mshahara hautoshi. Kwa hiyo ndio hivyo, nimechukua miaka hiyo 5, huu mwaka wa 6. Kwa hiyo miaka hiyo 5 ndio imepotea hapo. Kiukweli nimepoteza. Sasa kosa ni kwamba, kwa mfano kama ningekuwa na kajumba kadogo tu, isingenihitaji mahitaji mengi, isingenihitaji mahitaji mengi. Sasa ushauri wangu, usijenge nyumba kubwa. Usijenge nyumba kubwa. Jenga, nunua kiwanja kikubwa na jenga tu nyumba ndogo, kwa sababu hautakaa muda mrefu huku na pesa utakuwa nayo ya kutosha ukirudi ya kuanzia mradi wowote. Kwa hiyo kama una familia kama mimi kubwa, usijenge nyumba kubwa, kwa sababu utawezaje kuhudumia familia yako? Kama nilivyokuambia mimi kuna muda mwezi unapita familia sijaisaidia. Mwezi mpaka unajisikia uchungu, unafanyaje? Unaambia jamani, mnivumilie tu hivyo hivyo. Kuna watu wanataka sifa, kuna watu wanataka jenge nyumba kubwa. Ndugu yangu, sio vibaya kujenga nyumba kubwa. Kama una familia usijenge, kwa sababu miaka, mnaona mimi nimekaa miaka mingapi? 5. Na kama una familia kubwa utakaa zaidi ya miaka 5. Kuna watu wamekaa hata miaka 7 mtu anajenga nyumba. Jamani, tukae na kufikiria, mtu una familia miaka 7 unajenga nyumba. Ndugu yangu utazeeka huku. Hatuna plani nzuri, ndio maana tunakuja huku eti mtu unakuja huku kujenga nyumba tu, tunapoteza muda. Ninawaambieni, ukijenga nyumba kidogo, pesa utatunza nyingi ya kufanyia miradi mingine ukiwa pale. Utaendeleza vitu vitakuwa vinakuwa ukiwa pale, kuliko umekaa huku unashindwa hata kuanzisha miradi, muda unapotea. Kwa hiyo ndio nilikuwa nataka ushauri huu wa bure atakayetaka kuufuata. Na kuhusu kusaidia familia, angalia vipaumbele. Hata mimi pamoja na majukumu yangu yote, kuna wakati kwa mfano kama wazazi, unajua wazazi umri umeshaenda, lazima usaidie. Kila mwezi kuna mahitaji lazima uyatoe, lazima. Ila kwa wale ndugu zetu ambao wana nguvu, wana uwezo wa kufanya kazi, kama unaweza kumpa ndugu yako yote kitu cha kumpatia kipato, kwa mfano labda ukamnunulia cherehani, nilishawahi kusema hilo. Mnunulie cherehani ili aachane na wewe kukuombaomba pesa kila siku. Mnunulie kama ni cherehani au pikipiki, aendelee kutafuta mwenyewe pesa. Uwaambie ukweli kwamba jamani, mimi sitaweza kuwasaidia ninyi kila kitu. Na hata kama mimi ningesema eti nisikilize kila tatizo nyumbani, wananiambia tatizo hili, tatizo hili, ningesema nisikilize kila tatizo, mimi nawaambieni hata hiyo miaka 6 singefanya chochote juu ya nyumba hii. Yes, singefanya chochote. Kwa sababu hao hawaelewi, hawajui. Hawajui. Kwa hiyo waambie ukweli, jamani, na mimi nahitaji kurudi. La sivyo mkisema kila kitu mniombe, mimi nitarudi nyumbani kufanya maendeleo yangu lini? Lini? Hawa wanaoweza kufanya kazi wawajibike. Labda kutokea na changamoto kubwa kabisa ambayo kweli wewe mwenyewe unasema hapa wamekwama, lazima nifanye, nitafanya. Ila wazazi usiwatupe. Okay, usiwatupe. Na ukifika huku usiwasahau kabisa familia yako, kwa sababu kwenye Biblia sisi imetuelekeza hivi, Timotheo wa kwanza mstari wa 5 sura ya 8 inasema mtu asiyetunza watu wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini, ameikana imani. Kwa hiyo tunatakiwa tusaidie familia zetu, tusaidie.
Mungu ameagiza. Usiposaidia familia yako, huwezi kujua siku kitakupata cha kukupata. Unajua hata familia yako wakati wa tabu na mateso makubwa ambayo hata watu wa karibu wanaweza wasikusaidia, lakini familia yako itakuwa na wewe pale kukuzika, itakuwa na wewe pale kukuosha, labda umepata bonge la ajali, itakuwa na wewe pale. Mtu baki hawezi kukusaidia hayo mambo makubwa. Kwa lazima tuijali familia zetu ili Mungu baraka zake zisiondoke ndani nyumbani mwetu. Ukimsaidia na yeye Mungu atafanya njia nyepesi kwako. Saidia panapowezekana, pasipowezekana kuwa tu muwazi. Wale ambao unategemea ukifika hapa miaka miwili utajenga nyumba, kama ni nyumba kubwa, miaka miwili ati utajenga nyumba na kumaliza, ni uongo. Labda kawe kajumba kadogo tu, kadogo sana. Labda kwenye wale kesi ambazo za mtu anasomesha au mtu ana wagonjwa. Kuna dada yangu mmoja alirudi hapa. Yeye tangu amefika ni kusome kunini. Lakini alinunua kiwanja. Alinunua kiwanja sijui. Ni kuuguza mama yake, anauguza mama, anauguza mama. Sasa hebu niambie maisha kama hayo. Mtihani jamani, msiwe sometimes hata msihukumu watu. Inakuwaje mtu amekaa miaka mingi huko? Na kuna watu mpaka nimeona Instagram wanapiga hesabu eti mfanyakazi wa ndani ukipokea 120 kwa miaka 2 una mapesa hivi. Jamani, hamjui. Ninyi mnajua familia zetu za Kiafrika. Mnazijua zina majukumu, zina shida nyingi. Wale ambao mmetindinganya kama mimi saizi mmefikia, mmeshachoka na unatamani kurudi nyumbani, lakini unaangalia mbona lile lijumba lile halijaisha. Nikushauri tu, kwa mfano kama ni nyumba kubwa, wewe weka tu mageti yako. Kama hujaweka mageti, piga jitahidi weka mageti, magrili. Mbona kuna watu wanaingia kwenye nyumba wanaishi na magrili, si wapo? Okay, weka magrili, maliza, piga kama ni plaster, mambo ya msingi, grili, plaster, rafu floor. Ukimaliza hapo, kama una uwezo na hauna maji, maji muhimu. Kwa mfano wale walioko Dar es Salaam, maji ni muhimu. Vuta maji yako, kama unaweza ukachimba chimba, weka maji. Yaani wewe rudi tu, kama umeona kabisa umeshachoka, nunua zako kibanda chako cha kuku kiweke, kama unapenda kufuga, au jitafutie kimtaji chako, maliza, nenda kwenye kabiashara kako kale, kitakachokuwa kinapatikana kidogo kidogo, utakuwa unaanza kupaka rangi. Hata wewe mwenyewe unaweza ukachanganya rangi ukapaka. Mbona naona watu wanapaka rangi wenyewe, pole pole tu hivyo tu. Rekebisha kama ni choo, rekebisha choo. Hayo mambo ya msingi tu hayo. Ukirudi uwe na pa kuanzia. Au kama unataka kununua kipikipiki cha biashara, kinunua kipikipiki chako, jipigipige. Ukirudi, yani angalau kwa mwezi usikose pesa inayoingia. Ushauri wa bure tu jamani, nawapenda. Na kwa sababu huyu mtu aliniuliza na mimi nilijisikia uchungu kwa sababu hata mimi nimepitia huo mtihani. Kwa hiyo tunashauriana, na kama wewe una mawazo mengine mazuri pia ya kushauriana, hebu tushauriane pamoja jamani. Kama una mawazo mazuri share na watu. Hey, pia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hivyo yani. Yaani siku nitakuja waambieni pesa ambazo zingine nimezipoteza mwezi uliopita, nimepoteza pesa ambayo ingeweza kunipiga hatua ndefu sana. Part 2 itakuja. Kwa nini? Kitu gani tena kimechangia mimi kuchukua muda mrefu hivyo? Nitakuja kushare. Ndugu zetu tu wa nyumbani, neno langu la mwisho ni kwamba kuna wakati sisi tuko huku, mtu unajibana hata yani umepokea mshahara ule, kuna watu wanajipongezaga hata kwa mwezi akajipongeza kufanya kitu fulani, hata ile kufanya wewe mwenyewe kuenjoy mwenyewe unashindwa. Unashindwa, unasema hii pesa si bora ningemtumia mzazi wangu imsaidie. Okay? Kwa hiyo ndugu zangu wa nyumbani, muwe na huruma na muwaombee watoto wenu, sijui wake zenu, dada zenu, muwaombee na muwaelewe. Sina la zaidi, asante kwa kuangalia mpaka hapa. Mungu awabariki. Asanteni sana kwa support zenu. Usisahau ku like, share na kusubscribe. Mungu.